Ulidokeza kitu cha diaspora. Mi nachojua malalamiko mengi ya watu wa diaspora ni kuwa na passport, dual citizenship.
Yeah.
Yani huwe ni Mswedish au ni mtu wa Uingereza, Marekani, lakini ni Mtanzania. Wa Kenya, Nigerians nadhani wanaruhusiwa hiyo kitu. Zaidi ya hiyo, nini kingine shida yenu watu wa diaspora? Umesema vitu vikirekebishwa mambo yatakuwa mazuri.
Shida yetu sisi ni kutambuliwa kama Watanzania.
Okay.
Because ukishakuwa na passport nyingine au ukiwa na dual citizenship, which is not allowed here, ni kwamba wewe sio Mtanzania.
Yeah.
It's simple that. Yani wamekutoa kwenye ramani kwamba wewe sio Mtanzania.
Wewe unakujaje?
So let's say kwamba leo Sky wewe umeenda nje, umeoa mwanamke wa kizungu, mkapata watoto wawili. So wale watoto tena hawana haki ya kuwa na ardhi hapa wakajenga kitu, au kuwa na business, biashara, wakafanya kitu. Yani unajikuta sasa umefungwa, you can't do anything.
Yeah.
So that is the main and biggest problem.
Ni kama tumewakataa.
Mmetukataa.
Okay.
Sio ni kama tumekataliwa.
Tumewakataa. Alafu huko tena ndo kuna ma extremists na wenyewe ni balaa kweli kweli.
Yes. Ehe, umenielewa sasa dilemma tuliokuwa nayo.
Yeah, sure, naelewa.
So people are saying this years and years and tunawasikiliza, tunawa blah blah blah, but it's been too long. Yani bora hata useme tu hatutaki.
Yeah.
Tujue kimoja. Tujue okay, so what are we doing instead? Kwa sababu kuna wakati walianza kuongelea mambo ya mtapata hadhi fulani special. Kwa nini unipe hadhi fulani special? I'm a Tanzanian. Even though nimeenda sehemu fulani, nimekutana na vitu vingine, nikaona bora nifanye kitu fulani, lakini kwa nini mnaona kwamba mkitupa sisi hiyo kitu ni kama vile sijui tutanufaika sana au tutafanya sijui kitu gani? Yani sijaelewa bado what is the issue? What is the big issue kukataliwa hiyo dual citizenship? Bado sijaona Mtanzania ambaye yuko bungeni au ni politician ka explain to me, nikaelewa, nikasema okay, I understand kwa nini mnataka iwe hivi.
Okay.
Yani bado sijapata hiyo explanation, na inatufunga kwa sababu unajikuta ni vitu vingi huwezi kufanya. Yani kwamba I cannot invest,
Hebu nijengee picha. Kwa hiyo Nuru, kuna baadhi ya vitu hapa huwezi vifungua wewe.
mimi siwezi kufanya
Oh, kama nini kwa mfano?
anything.
Ah. Okay.
Yeah. So nakupa scenario kwamba unakuwa tu kama mgeni, hata kwenda tu Airtel kupata line, it's an issue.
Yeah. Wewe.
No, I'm talking about somebody ambaye ni mgeni.
Yeah, kweli.
Yani kwenda tu
Mtanzania ambaye ameenda kule kawa na maisha yale, akirudi anakuwa kama ni Marekani kule.
ambaye sasa hivi exact, yani kwamba tuseme sasa ana passport ya Kimarekani, let's say,
Yes. Oh yeah. Ni Mswahili mwenzetu tunamjua huyu, lakini anapata tabu.
na ameingia lakini anapata tabu.
Aha.
Yes.
Okay.
So there's a lot of things wametufunga na inasikitisha kwa sababu unajiuliza maswali, nani ana uchungu na Tanzania kama mimi Mtanzania? If you think in your head kwamba huyu katoka kaenda nje kaenda kufanya maisha yake whatever, lakini still this is my home.
Kweli.
Mimi ndo na uchungu na Tanzania, even if I left it doesn't matter. Ni kama wewe si unatoka nyumbani kwako unaenda Kinondoni, unaenda Manzese, unaenda wapi, lakini utarudi nyumbani kwako, na chochote kitachotokea nyumbani kwako kitakuma we more than me.
Lakini tarudi lazima nyumbani. Yeah. Yeah.
So even me na watu wengine wengi ambao tuko kwenye diaspora, we cry for this because we are thinking, kwa nini mnakuwa wagumu sana kutaka sisi tupate hichi kitu?
Yeah. Okay.
What is the problem? What is the issue? Yani bado sijapata jibu.
So huwa mnazungumza hii, labda mna kama kamati, kuna kitu.
Yes. Kuna kama kamati wanakuja wanasiasa, they come no, kutoka hapa Tanzania, and they hold seminars, yani kuna kuwa ile watu wanakutana na miaka na miaka, maono yanakuja, tunatoa hoja, tunasema kwa nini kwa hivi, kwa sababu also they seem, unajua kitu kimoja kinachekesha, wao hawataki kutupa hiki kitu, lakini nadhani nilisoma kwenye source moja ambayo ni very reliable kwamba sisi tunaingiza sana hela nchini Tanzania.
Yeah. Ah, kutoka kule diaspora. Ah, okay, yeah. Mnatoa hoja nini? Yeah. Yeah. Hapa nchini. Yeah.
We're talking about billions of money. Unaona? So how come tuna contribute so much just by ile sisi tunatuma hela miamala
Yeah.
kwa watu?
Kwamba inasaidia sana uchumi. Kwa nini hamtaki kutufikiria? Je, leo tukigoma, tuseme 2-3 months we're not sending anything, au mwaka, wache tu ndugu zetu tutafute njia nyingine.
Patakuwa patoshi.
Miamala isisome. So in a way, when you're doing something kuniangamiza wakati mimi na contribute kwa nchi yangu ikue.
Yeah.
For example, na rafiki yangu Mweritrea, yeye wanalipa tax, yani kule kule kutoka Sweden, lakini wanalipa tax fulani kutoka kwao.
Yeah. Kwao tax.
Sasa ile tax unalipa ili wewe uweze kumiliki ardhi, uweze kumiliki kitu, umenielewa?
Yeah. Ah, yeah.
So in case wewe hulipi ile tax, siku utasema mimi nataka kuja Eritrea, you have to pay for all those years you didn't pay before coming.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo ni bora hata huku kuanzisha vitu kama hivyo.
Yani ni bora hata waanzishe kitu kama hicho kwamba we pay, let's say, I don't know, kona 10 per year or per month, umenielewa?
Yes. Yeah.
Lakini nitakuwa na hadhi yote ambayo Mtanzania nayo, no problem, no nini, no nini.
Yeah.
Yeah, kwa nini tusifanye kitu kama hicho? So solutions zipo.
Okay.
Wao wanatoa sijui sasa tunakuja wewe ukifanya kosa, kwa hiyo wewe ni nani, Mtanzania au Marekani? I think you know kwamba kama nimefanya kitu ambacho it happened to be here, hata huyo Marekani akiona kwa nini wewe umeenda kwenu, umeenda kufanya kitu cha kijesusi.
Yeah. Maana unajiharibia hata kule ugenini.
Yes, yeah. So I mean, sidhani kama kuna ugumu wa kusema kwa vile mtu ana dual citizen it's very difficult kujua namweka kundi gani hivyo.
Yeah.
So I think it's high time tuanze kufikiria hiki kitu. Yani na hii even in the music, not just yani kwamba tu kwenye mambo ya uchumi au kimaisha tu, hata kwenye mziki kila siku wanasema bado yani hatuna ile heshima ya wasanii wa diaspora kuwapa airtime.
Yeah.
Umenielewa eh? Kuwapa ile
Ukiachia nyimbo ukiwa nje, treatment ni tofauti sana na ukiwa hapa.
sana sana.
Yeah.
And why? Kwa sababu sasa hivi tuna
Unaona Ramadi ameamua kuja mazima sasa hivi, yuko hapa.
yani you have to, yani you have to
Na unajua amesacrifice vitu vingi sana kufanya hivi.
sana sana. I know because I've been through it.
Yeah.
So unajikuta yani kwamba kwa nini wakati leo tuna utandawazi, tuna mitandao, tuna nini, yani kuna vitu vingi kama platform yako SNS.
Yeah.
Why lazima mimi nije mazima yani oh my God Sky, wakati tunaweza tukafanya interview through wherever I am.
Kule kule, yeah. Sio lazima uje.
Yeah. So unajikuta kwamba bado tu kuna vitu yani you just have to come.
Yeah.
Yaani unakuta mtu wenu mwenye ndo auji bwana uonekani sasa. Kwani lazima unione? Mbona Beyonce umuone unapiga nyimbo zake?
Yeah.
Mbona Jay-Z umuone unapiga nyimbo zake?
Ama Nigeria ambao ndo tunawacheza sana.
Kina Wizkid. Do you see Wizkid every day?
Yeah. No, no.
No. So be grateful unaniona hata unanitia machoni.
Sure, sure.
Utasema Nuru bwana nilimwona last year tuliball kidogo. Count. Yeah, you know, I think there was a Kenyan artist alimwambia DJ mmoja, we kila siku mimi nikikwambia upige nyimbo yangu it's always a problem, lakini unapiga nyimbo za kina Wizkid, lakini ukipata shida you call me.
Yeah.
Ah bwana nirushie basi hata 20,000 au whatever. Akamwambia kwa nini usimpigie Wizkid?
Yeah, I'm a Burna Boy.
You understand? So kuna ule ubaguzi fulani hata sisi tunao to each other ambao is not necessarily okay.
Okay.
But I think hii ni issue kubwa sana. Yani haitoisha leo. Tunaweza tukakaa hapa tukaongea hata masaa 10.
Yeah.
But I think jaribu kwa wewe na platform yako kupata maono tofauti from different people in diaspora, ile kwamba what do you feel about this issue?
Yeah.
Yani kwamba mnaonaje kuhusu kitu hiki?
Yeah, wengi watakuwa wanaongea hicho, wanatamani.
What's your view? Yeah, kuhusu hii. Yeah.
Yeah.
There was a meeting just I think when mamangu aliattend, walikuja walikuja wasanii kutoka Tanzania, walikuja politicians kutoka Tanzania, wakakutana na watu kwenye boti.
Yeah.
It was a big thing, event ambayo wakakutana na wana diaspora pale, wakaongea mambo mengi kuhusu issue.
Yes.
So the discussion has been going on for so many years.
Ah.
Mpaka siku ile watu wakakasirika, wakasema every year you come tuna hizi discussion.
Yeah.
Haya maono mnayafanyia nini? Because when you come we go back to square one again.
Kama wanapoteza muda tu, yeah.
Tunaanza tena kuandika, kuanza tena, unajua sijui nini nini. So we need to see something from your side. So yeah, ndio hivyo.
It's like that.
It's like that.
Sasa, so Mimi na Nuru tunaweza tukaongea vitu vingi sana visiishe, lakini ningependa hii iwe sehemu ya kwanza ya mahojiano haya. Sijataka kabisa kumuuliza kuhusiana na masuala ya muziki kwa sababu nilitaka ujue upande mwingine wa Nuru, au sio? So naomba tukutane katika sehemu ya pili ambapo sasa hii hapa tutaongea upande wake mwingine kama mwanamuziki, na tutaongea pia kuhusiana na industry na mambo mbalimbali. I hope umejifunza vingi sana kuhusiana na kile ambacho Nuru amekizungumza katika sehemu ya kwanza. So tafurahi kama utakuwa nami katika sehemu ya pili. Nitakuita MVP. No, MVS, Most Valuable Subscriber. Yeah, tunaitaga wale ma MVS.
Okay.
Sio MVP, MVS.
MVS.
Yani huyu ni most valuable subscriber. Huyu ni yule ambaye anaangalia interview hata kama ni ya masaa 3 kama za Drink Champs.
Yes.
Sasa huyu kama ataweza kutoboa mpaka kwenye interview ya part 2, huyo ni MVS. Frederick Bundala Skywalker, niko na Nuru, tarejea katika part 2.